Hello, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Leo niko hapa ni kwa ajili ya kuletea taarifa hii iliyoandikwa na Ahmed Ally katika kurasa wake wa kijamii kuzungumzia swala zima la mwenendo wa Simba katika kipindi hichi ambacho wapo katika wakati mgumu sana kwenye kupata matokeo na kutolewa kwenye vikombe mbalimbali. Ahmed Ally ameandika kama ifuatavyo: Timu yetu inapitia kipindi kigumu, lakini ni tofauti na inavyozungumzwa, yaani wanaongeza chumvi. Huu ni mpango wa makusudi unaoratibiwa na wasiotutakia mema. Bahati mbaya ni kwamba wanasimba tumeingia kwenye mtego na kujidharau na kujitukana. Tukiwa na Simba bora sana tuliwahi kutolea hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika na UD Songo. Tukiwa na Simba bora tuliwahi kutolewa na Green Warriors kwenye kombe la shirikisho. Haya ni maisha ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kila timu ya mpira hupitia nyakati hizi, ila tukipitia Simba basi huonekana ni kitu cha ajabu. Inawezekana tunahukumiwa kwa sababu ya ukubwa wetu. Leo atakwambia wachezaji wabovu, kesho wa mwekezaji tatizo, kesho kutwa wa viongozi hawafai. Hivi tungekuwa na matatizo yote hayo tungeshuka daraja? Wengine wanaibuka kukashifu viongozi na kudhihaki wachezaji wakiamini huko ndo kuipenda Simba, au wao ndio wenye uchungu sana na Simba. Wakati Juma Mwiko wako dhofi hali waliibuka na kauli ya kusema tumeipenda wenyewe, acha ituue. Hii ilikuwa kauli ya kishujaa sana na waliamua kufa na timu yao. Kwa sasa hatuna budi kusimama na timu yetu ili mambo yasiharibike zaidi. Hatuwezi kubadili yaliyopita, ila tunaweza kutengeneza yajayo. Tulichobakiwa nacho ni ligi kuu ya NBC. Kwa pamoja tuwekeze nguvu kwenye kombe hili. Tuache kulaumiana, tuhamishie machungu yetu na tuelekeze hasira zetu kwenye ligi. Pengo ni alama 4, tukisimama sawasawa kwa umoja wetu tunaliondoa. Hii inaanza na mechi ya tarehe 13 dhidi ya Ihefu na baada ya hapo mechi ya tarehe 20. Tukichukua alama 6 kwenye mechi hizi tutakuwa pazuri sana. Mwisho akamalizia na neno let's go wana Simba. Kauli hii imekuja baada ya mashabiki wa Simba kuonekana wakilaumu sana timu, wakilaumu uongozi, wakilaumu wachezaji, wakilaumu pia kocha. Na hayo ndo ameyasema hivyo, amesisitiza kwamba wanasimba wawe wamoja katika kipindi hichi kigumu na wasapotiane katika kombe la ligi ambalo ndo kombe lilobaki wanalolishindania. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.